Mbagala jijini Dar es Salaam kwenye hamasa za mnyama Simba Lunyasi. Niko na GB64 hapa tuweze kuyazungumza yale mawili matatu yanayozungumzika mambo ya michezo na burudani. GB, uko poa?
Bwana, mimi niko fresh kabisa.
Uzima upo?
Uzima mwingi kabisa.
Uko good good?
Ah, niko good good. Naachaje kuwa good na wakati nimekula kitu cha Diadora.
Umekula kitu?
Kitu cha Diadora.
Basi ngoja nianzie hapo hapo. Mnyama Simba jana ameachia uzi wake wa kuelekea kwenye michuano ya kimataifa. Kikubwa zaidi, hakuna kilichobadilika isipokuwa tu ni logo ndizo ambazo zimebadilika. Hiyo Mokola amekaa kama mdhamini mkuu pale kwa mbele pale akaweka mnyama Simba, then akakaa na Jerut, alafu tena kwa upande huu kwa juu yake yuko Diadora.
Man City amebadili jezi. Ametoa jezi ngapi msimu huu?
Sasa huko anaponipeleka siko kule Ulaya, huko Afrika.
Arsenal amebadilisha jezi. Ah, unataka Afrika. National Al kabadilisha jezi. Umeona jezi zingine za National Al? Yaani hayo na jezi ya ligi na jezi ya klabu bingwa. Pyramid, Mamelodi Sundowns. Si umeelewa eh? Unajua kuna vitu watu wanatakiwa wakubaliane na nini? Na mabadiliko ya kimfumo. Sawa? That's why mpaka sasa hivi Simba swala la kocha, sisi hatuna kocha, sisi tuna meneja. Si umeelewa? Kwa hiyo haya yote ni mabadiliko ambayo yanafanyika ndani ya klabu ya Simba. Na ndio maana hata kocha wetu sasa hivi haitwi kocha, anaitwa nani? Anaitwa meneja. Imewapa watu tabu sana, imewapa shida mno. Kila mtu ameongea la kwake baada ya kusikia kocha wa Simba anaitwa nini? Anaitwa meneja. Sasa tumekuja na kitu kingine kipya. Simba ni timu kubwa sasa hivi. Simba unapozungumzia timu tano barani Afrika, Simba wapo. Kwa hiyo lazima tu behave kama timu kubwa jinsi zinavyofanya nini, zinavyoishi. Kwa hiyo tunaishi kiukubwa ukubwa. Ile Simba unayoijua wewe ya misimu miwili mitatu nyuma huko. Sawa eh? Sio Simba hii. Simba hii sasa hivi ina mabadiliko makubwa kwa sababu tayari imeshakuwa timu kubwa. Timu ikiingia katika timu tano bora barani Afrika, basi hiyo timu ujue ni kubwa. Kwa hiyo lazima mambo yake iendane na ukubwa wake. Umeelewa bwana eh? Kwa sababu ukiangalia sana ki advantage za kibiashara, sawa eh? Timu inayotengeneza jezi mbili anayepata faida pale ni mzabuni, si ndio? Si ndio? Maana yake atatengeneza hizi, zikitoka hizi timu imeingia makundi anatengeneza hizi. Lakini sisi mzabuni wetu, sawa, hiyo hali yeye ameikataa. Sawa, yeye anadili na timu na jezi moja tu katika nini, katika msimu. Sawa eh? Isipokuwa mabadiliko yanayofanyika, sawa, ni mabadiliko ya nini? Ya kubandika logo za nini, za klabu bingwa, kwa sababu kule tunakoenda lazima uweke nini? Uweke logo za nini, za klabu bingwa. Sijui umeelewa eh? Na kubadilisha muonekano tu kidogo. Umeelewa bwana eh? Hapa katika nini, mdhamini mkuu ametoka Betway ameingia nani? Ameingia Mokola. Lakini kwa nini ameingia Mokola? Ingawa sheria sasa hivi inafanya nini? Inaruhusu kwamba Betway ilitakiwa ifanye nini? Ilitakiwa iende, lakini tayari ni vitu ambavyo vimechelewa sawa katika kupatikana nini, kupatikana taarifa. Lakini kikubwa, haya ndiyo mabadiliko ambayo wana Simba tunatakiwa tuendane nayo. Timu yetu ni kubwa, kwa hiyo tuendane na ukubwa tuliokuwa nayo. Timu kubwa zote zikitoa jezi za msimu zimetoa jezi moja kwa moja. Kwa hiyo sisi ndio waanzilishi siku zote. Hata huyu mwingine utamwona ataiga mwakani. Si umeelewa?
Kwa hiyo nikinukuu kama ulivyozungumza kwamba mzabuni hapaswi kutoa jezi mara mbili mbili. Itosha kusema ya kwamba Sunderland pamoja na Vunja Bei walipata hasara. Kipimo
Wale walikuwa kwenye mfumo hawakupata hasara kwa sababu ni advantage kwao. Sawa, kwa sababu mzabuni unapomruhusu atengeneze jezi mara mbili, maana yake ni advantage kwake. Kwa sababu kumbuka jezi za klabu bingwa zinauzwa mpaka 60,000 mpaka 70,000, watu wanafanya nini? Wanauziwa. Lakini je, jezi uliotengeneza ina ubora gani? Si umeelewa? Hauwezi ukaharibu kitu kilichokuwa bora. Si umeelewa? Bahati haiji mara mbili. Sawa, tumepata jezi ya msimu, jezi iliyokuwa bora. Kwa hiyo ukitengeneza nyingine inawezekana hiyo unayotengeneza isiwe bora kuliko nini? Kuliko hii. Kwa hiyo tayari unakuwa unafanya nini? Unakuwa unaharibu soko. Lakini Simba kama Simba, sisi msimu huu tumeingia katika mabadiliko sawa, kuanzia kwa kocha wetu sisi anaitwa meneja, na kwenye jezi sasa hivi tunatengeneza jezi moja za msimu mzima.
Wanasema mmeishiwa jibi.
Tumeishiwa. Sasa kuna mwana Simba anaishiwa. Sisi jezi zetu, si unaona jezi imefuliwa mara ngapi, lakini mpaka leo bado mpya. Si umeelewa? Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba jezi zetu zina ubora wa kiasi gani.
Mzigo umekatwa kwenda kutengeneza jezi.
Mzigo umekatwa kwenda kutengeneza. Jeruti anaweza akaishiwa.
Jibi, tukirejea hapo kwenye kauli yako ya kwamba kutengeneza kilicho bora, Imekulazimu kwamba msitengeneze kitu kingine. Kwa hiyo kauli yako inamaanisha kwamba hii jezi ambayo imetengenezwa hivi sasa ndio imekuwa mtihani mkubwa kupata kilicho bora zaidi ya hii, na ndio maana mmeamua kubaki nayo.
Yaani hapana, ndio maana nikatanguliza kusema kocha wa Simba anaitwaje sasa hivi? Huko nyuma kocha alikuwa anaitwaje? Sasa alikuwa anaitwa kocha. Sasa hivi kocha anaitwa meneja. Si umeelewa? Haya ni mabadiliko ya nini ya kimfumo, na nimekutolea mfano vilabu vikubwa vyote. Umeona kuna klabu inatengeneza jezi mara mbili kwa msimu mmoja. Kwa sababu mpaka sasa hivi tumecheza mechi tatu za ligi. Si umeelewa? Ina maana msimu bado ndio kwanza mbichi. Unatengenezaje tena jezi nyingine mpya? Vilabu vikubwa vyote, sisi ni klabu namba 5 barani Afrika. Kwa hiyo ukubwa wetu ndio uliopelekea tuendane na nini? Na zile behavior ability ambazo zinatakiwa vilabu vikubwa vifanye nini? Viakti. Si umeelewa? Na ndio maana sisi tumetoka kwenye kocha haitwi kocha, anaitwa nani? Meneja. Na kwenye jezi nako tumehama. Sawa, ile swala la timu moja inatengeneza jezi misimu miwili, ile ni sawa sawa na kuibia watu. Si umeelewa? Leo mwana Simba ana kipato cha aina gani? Kashanunua jezi tatu, 45,000 mara tatu shilingi ngapi? 135,000. Alafu ndani timu imecheza mechi tatu ndani ya miezi miwili, tayari anatakiwa tena atoe 135,000. Maana yake sasa hivi 50,000, maana yake laki na nusu. Laki na nusu ukijumlisha na 135,000 ni 300,000 hiyo. Mtu huyo huyo anatakiwa atoe viingilio aingie wapi uwanjani? Sio sisi watu, sio watu wa bure. Si umeelewa? Kwa hiyo tunatakiwa tutoe viingilio tuingie nini? Tuisupport timu yetu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hii ni advantage kwa mashabiki. Si umeelewa? Ni advantage kwa nani? Kwa mashabiki. Kwa sababu mtu kama mfano kama mimi jezi yangu si mpya, bado iko vizuri. Jezi zote unazoziona za Simba hazizeeki. Yaani zishafuliwa zaidi ya mara 10, lakini bado jezi ubora wake umebakia pale pale. Si umeelewa? Leo unapozungumzia Arsenal, jezi yake atakayotoa ya msimu ndio hiyo hiyo. Unapozungumzia Liverpool, Manchester, Man City, Real Madrid, Barcelona, jezi za msimu zikitoka zimeshafanya nini? Zimeshatoka.
Kwa hiyo mwanzo mlikosea.
Uwezi ukatangaza ukazindua jezi nyingine katikati ya nini? Katikati ya msimu. Na ndio maana umeona jezi ilizinduliwa, kiingilio kilikuwa shilingi ngapi unajua? 200,000 na ngapi na nusu, yani $100. Si umeelewa? Sasa $100 nguvu yake kweli uipoteze sasa hivi tuanze kuingia tena kwenye uzinduzi mwingine. Na ndio maana jana umeona kulikuwa kuna uzinduzi, imetangazwa tu kwamba bwana wachezaji wetu watavaa jezi hii. Kwa hiyo yule mwana Simba anayependa kununua jezi nyingine ya klabu bingwa, ina maana tofauti ni logo, nenda kafanya nini kanunue, ndio ujue kwamba mzabuni wetu hana njaa. Tofauti na wengine huko, wengine wanazindua jezi kutokana na matukio. Sawa, kamfunga mtu goli 5 atazindua jezi nyingine. Sijui kafanya nini atazindua. Yaani sisi hatutengenezi jezi za mipasho. Si umeelewa? Sisi tunatengeneza jezi za msimu. Si umeelewa? Ndio maana unakuta sisi Simba tunaenda katika mifumo ya kisasa. Na Simba ndio siku zote mwanzilishi wa mifumo hii. Na wataiga tu. Si umeelewa? Watafanya nini? Wataiga. Sasa wewe ndugu yangu nikuulize swali moja. Hivi sasa hivi ashumu wewe una timu, sio wa Simba sio wa Yanga. Inawekwa hii jezi hapa hii, alafu inawekwa kile kiroba cha sukari. Wewe unavaa ipi?
Kiroba cha sukari kipi kwa GB62?
Unamaanisha nini kusema kiroba cha sukari?
Kwani kiroba cha sukari cha Mtibwa ukijui kina rangi gani? Eh?
Tibu ana rangi nyingi.
Mtibwa kiroba cha sukari ni cha njano na kina michirizi nini? Ya kijani. Na ile jezi ya Yanga ya njano ipoje? Ina tofauti gani na kile kiroba?
Wale
Wewe pale sasa ukiwekewa jezi ya Simba hii, acha hizi logo za CAF. Unawekewa hii hapa ya msimu, alafu unawekewa kile kiroba cha sukari. Wewe unavaa jezi gani?
wale wamedesign wale.
Mbona kama ile ni design.
Hii hapa. Mbona kiroba cha sukari hichi? Sasa hata kama umetengeneza jezi mpya, hiyo jezi ina quality aina gani? Si umeelewa? Kwa hiyo sisi hatutengenezi, yani jezi kama ina kiwanja, ina ramani ya kiwanja katikati.
Hicho kiroba. Hicho kiroba.
Umeelewa? Kwa hiyo sisi hatutengenezi jezi ili mradi jezi. Sisi tunatengeneza jezi kulingana na quality na ubora wa timu yetu. Simba ni timu namba 5 barani Afrika, lazima jezi yake iwe katika ushindani.
Bwana GBM, tuwekee sawa hii. Ukiitazama jezi ya Young Africans ya michuano ya kimataifa ina ile logo ya CAF Champions League ya zamani. Lakini tulishuhudia kwamba kwenye ugawaji wa tuzo walitumia logo nyingine mpya. Nikiangalia jezi ya mnyama pia Simba hapa kwenye bega mahali ambako anakula nahodha Usinga pana ile logo mpya ambayo ni nyeusi ya Champions League.
Hasa nikwambie kitu, CAF wana tabia hii.
Kafu wana vilabu vyao. Si umeelewa? Kafu wana vilabu vyao. Kafu wana vilabu 10 tu. Si umeelewa? Kafu wana vilabu vingapi? 10. Umeelewa? Kama ukitaka kuwa mtoto wa Kafu, maana yake you must compete so as to enter in 10 team. Si umeelewa? Na ndio maana umeona kuna baadhi ya vilabu hawajapata ile logo.
Kumbe ile inatolewa.
Ala, sasa unafikiri inapatikana bure.
Ile ni watu special.
Wewe umeona jezi zao si zimetoka, zina logo ile. Logo ya Simba na Yanga zinafanana. Simba ni klabu ya Kafu. Yaani Simba ishaingia katika top 10 ya vilabu vya Kafu. Na ndio maana umeona kabisa, na ndio maana huko nyuma ulikuwa ukiangalia vilabu 10 vya Kafu huwa havichezi preliminary stage. Klabu ya Kafu haichezi preliminary stage.
Mbona Simba akacheza?
Si umeelewa? Kutokana na mabadiliko sasa hivi zimepumzika timu ngapi?
Mbili.
Timu mbili tu. Kapumzika National, kapumzika na nani? Na Mamelodi Sundowns. Na kwa sababu wale walikuwa na majukumu muhimu ya kwenda kucheza kombe la dunia la nini? Si umeelewa? Kwa hiyo Kafu ana vilabu vyake, na ndio maana umeona logo yetu sisi tumekuwa wa kwanza kupata logo ya Kafu. Si umeelewa?
Nasema ni kwamba mmebandua tu stika mmeweka, ila taarifa rasmi ya kwamba logo itabadilika haikuwa imetoka.
Logo. Sasa shehe, unapozungumzia kubandua, kubandua ujue ina maana nyingi. Unatakiwa uwe makini.
Kubandua logo, sasa hiyo nyingine tuachane nayo.
Kubandua logo ipi sasa?
Ile ambayo ilikuwa kwenye bega lenu la kushoto mkaweka ya kapu pale.
Yaani kwamba nini hii prisoner?
Mmebandua hiyo mmeweka tu baada ya taarifa.
Kwa hiyo wa mashabiki wa Simba wote wamebandua au?
Sijakwambia hivyo kitu. Taarifa ya kubadilishwa kwa logo ya mashindano ya kimataifa ilitoka kabla, baada ya Young Africans kutambulisha jezi zao.
Sasa nikuulize swali.
Unauliza mimi tena?
Nikuulize swali. Wewe si Muislamu? Wewe unajua unaitwa Abdallah, si unaitwa Abdallah?
Mimi mwandishi.
Ndiyo mwandishi.